Kwa kutambua mchango na umuhimu wa vijana nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kuimarisha ustawi wa maendeleo ya vijana kisiasa, kiuchumi na kijamii. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuimarisha usimamizi na uratibu wa shughuli za maendeleo ya vijana nchini kwa kusambaza na kujenga uelewa wa sera mpya ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023 kwa wadau wa maendeleo ya vijana, na sasa wizara inaandaa sera hiyo katika lugha nyepesi ambayo itawasaidia vijana wa aina zote kuweza kuielewa kwa wepesi. Vile vile, serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetenga kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 16.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya vijana kama vile kuwekeza katika vituo vya maendeleo ya vijana Unguja na Pemba, pamoja na kusaidia miradi ya kiuchumi ya vijana yakiwemo mabaraza ya vijana. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya michezo kwa kufanya ukarabati mkubwa wa viwanja vya zamani na kujenga viwanja vingine vipya vya michezo vikiwemo viwanja vya New Maisara Complex Migombani, kufanyia maboresho makubwa ya kiwanja cha Gombani na kiwanja cha Amani ambacho kwa sasa kinatambulika kwa jina la New Amani Complex. Lengo la utekelezaji huu ni kuendelea kuibua na kuimarisha vipaji kwa vijana na kuwatengenezea fursa za ajira kupitia michezo ya aina mbalimbali.
Kufika tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunasherehekea siku ya vijana duniani, na kupitia siku hii tunapata fursa ya kutathmini hatua za maendeleo yetu kupitia ujumbe maalum ambao unaambatana na siku hii kila mwaka, ambao ujumbe wetu kwa mwaka huu unasema: wakati wangu ni sasa, nitashiriki kuchagua na kuchaguliwa kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu unalenga utayari wa vijana na juhudi zao katika kushiriki kwao kikamilifu kwa kuchagua na kuchaguliwa ili kuweza kufikia maendeleo endelevu.
Hizi zimejikita katika maeneo mbalimbali kama vile elimu, michezo, afya, uwezeshaji kiuchumi na uimarishaji wa ushiriki na ushirikishwaji wa vijana. Ndugu mgeni rasmi, katika sekta ya elimu tunashuhudia miundombinu ya skuli za kisasa zilizosheheni rasilimali kamili ya vifaa vya kujifunzia na walimu bora, pamoja na mazingira mazuri kwa vijana ya kusoma na kusababisha kuchangia kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha ufaulu. Pia mikopo ya elimu ya juu inayoendelea kuimarishwa, ambapo kwa sasa hadi vijana wa ngazi ya diploma wanapatiwa mikopo hiyo.